Binadamu tuna roho mbaya, ona leo tunachukiana, mnasahau mlivyopendana, kisa mali mnauana, ushirikina umewajaa, kutoa kushinda kwa waganga, kamtoa msukure mwana, amefumwa na tungure jamaa, binadamu wa leo.
Maguru, Maguru, Maguru. Ondoka hapo, ondoka hapo, ondoka hapo, ondoka hapo, ondoka hapo, ondoka hapo, ondoka. We Maguru, we Maguru, we Maguru. Ondoka hapo, ondoka hapo, ondoka hapo, ondoka hapo, ondoka hapo. Maguru, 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 Maguru. Ina maana unisikii? Ondoka, ondoka, ondoka.
Binadamu tuna roho mbaya, ona leo tunachukiana, mnasahau mlivyopendana, kisa mali mnauana, ushirikina umewajaa, kutoa kushinda kwa waganga, kamtoa msukure mwana, amefumwa na tungure jamaa, binadamu wa leo wana mbaya roho.
Hivi unadhani ukiikunja sura yako ndio itakayokufanya uwe mgeni sahihi hapa nyumbani kwangu? Alafu ukiamka uko nyumbani kwako, ukijikuta umevurugwa na mambo yako, sitaki ukanyage nyumbani kwangu. Najua tutavurugana tu, hatutaelewana mimi na wewe.
Kwa hali hii kuvurugana ni lazima. Kwa sababu naona mnaanza kunichokonoa chokonoa. Yaani nje mnanichokonoa sana. Na kwa safari hii mmenigusa penyewe. Yaani mmetibua kabisa mavumbi yangu. Kwa sababu naona nyinyi mnanichokonoa sana. Yaani mnanichokonoa chokonoa. Sasa mmenigusa penyewe. Madada wengine mbona wanaheshimu sana mawifi zao? Lakini wao wanajifanya Israeli, si ndio?
Hebu usinitishe na hiyo mikola mikola yako mimi. Kwa wifi gani na? Alafu yes alisema ni kungu. Na wewe pia unatambua hilo kama mpwa wako ameshavunja ungo.
Hivyo sasa ndio maana umekuja hapo ukajikuta. Yupo kwenye majukumu yake, anatekeleza majukumu yake. Na ndio maana hapa hayupo. We vipi?
Wewe ulifundiwa kaburini.
Binadamu tuna roho mbaya, ona leo tunachukiana, mnasahau mlivyopendana.
Dada yangu nimekuja. Nina shida mwenzio dada yangu. Mtoto ana matatizo. Kila ninavyofikiria sielewi. Sasa ngoja niende kwa dada yangu, matatizo yamezidi.
Siku nyingine ndugu yangu ukiwa na matatizo, jiwahi dada yako mimi nipo.
Ndiyo dada.
Unakimbia mara moja tusaidiane, hili ni tatizo.
Ndiyo.
Umehangaika huko leo umekuja kwa dada yako. Sasa unataka kuongea na dada yako au umekuja kuongea na walimu?
Ndiyo. Mimi nimekuja kuongea na walimu.
Kwa umekuja kuangalia ujue tatizo la mtoto ni nini.
Ndiyo dada yangu. Ndiyo.
Haya, kwa sababu mimi ujuzi huo sina, wenyewe ndio wanajua.
Ndiyo.
Kwa hiyo tutumuite Masai uongee naye, atakachokwambia basi utasikilizana naye.
Ndiyo. Sawa dada yangu.
Hai. Hai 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 hai. Hai hai hai. Hai hai hai. Hai hai, imekuja kwa Masai.
Ndiyo.
Nataka kutibiwa.
Ndiyo.
Kamata hiyo mkuki kwanza.
Bye. Masai nimekuja. Unisaidie mwanangu, mwanangu ana mitihani, naomba unisaidie.
Haya. Mimi sasa nataka isikilize kwa makini. Hiyo mtoto inaumwa.
Ndiyo.
Inaumwa, inasumbuliwa na macho.
Ndiyo.
Kweli sio kweli?
Kweli.
Kama ni kweli nasema, kama ni urongo usiitikie tu kitu ambayo sio kweli.
Ndiyo.
Sawa?
Sawa.
Hii mtoto imeshikwa.
Ndiyo.
Umekaa naye kwa nyumba tu.
Nimekaa naye tu lakini nilikuwa nahangaika Masai.
Umekwenda kwa wazungu.
Kote nimekwenda huko.
Wamesema namna gani wazungu hao?
Ndio hivyo tu wananiongopea ongopea mara hivi mara hivi, hawajanipa ile mwanya kwamba huyu ana kitu fulani.
Mtoto imekamatwa. Kifanya mchezo mchezo. Hili kubwa sana.
Au wewe kaburini unapaona sehemu nzuri. Basi ungewaambia usinge kufundia kule kwenye kale kabanda kama makuti.
Kelele! Haya mambo ya kike wewe hayakuhusu njewe wala sikio. Kaa kimya. Pumbavu wewe.
Haunijui. Na haunijui mimi ndo kafiri. Mimi ndo kafiri na nakuja kukusafiria wewe, haki ya Mungu huwezi amini.
Nenda ukae kaifanye nini mshamba wewe? Achana na mimi. Na nini?
I swear to God wewe nitakusafiria utakuja kuniona mbaya. Ha. Hawanijui.
Sawa?
Ndiyo.
Mtu mkubwa sio serikalini. Sio namna gani. Wenyewe wale wanakimbizana usiku.
Ndiyo Masai.
Unaelewa? Wale
Wa usiku.
ndio mzuri. Iko mzuri naelewa. Kama naelewa, nielewe.
Sijakuelewa.
Kwa hiyo mimi nitasaidia wewe.
Sawa.
Nitakwenda kwa nyumba yako, takuita mimi siku nyingine.
Sawa.
Sawa? Takuita siku nyingine ulete hiyo mtoto hapa. Sio ukuje wewe, ulete hiyo mgonjwa.
Sawa. Haya.
Kuja hapa mimi nione, alafu nijue namfanyia matibabu gani. Haya.
Haya, nimekuelewa Masai.
Sasa kwende kwanza.
Haya.
Takuita.
Haya Masai.
Kuja kwanza.
Ona leo tunachukiana, mnasahau mlivyopendana. Kisa mali mnauana, ushirikina umewajaa.
Sasa hizi
Safi kwema.
kwema.
Niambie.
Safi. Sasa nimekuita muda mrefu. Roho yangu ule nimeruka hapo nimezunguka. Unataka kuniua?
Kwa nini?
Sasa unajua?
Nataka izungumze maneno usikie.
Nataka ikwambie kwamba wewe unakwenda kwa nyumba ukuje ulete furusi. Siku ikiita wewe kuja hapa ukuje na furusi.
Ndio. Ndio.
Furusi unajua?
Naijua furushi.
Alafu nataka na ile mbuzi iliyoachwa.
Ndio.
Mbuzi imefanyaje?
Iliyoachwa.
Unaijua wewe?
Naijua.
Ikuje hapa. Ile ndio itafanya matibabu ya huyo mtoto.
Aya. Sawa.
Taita wewe.
Aya.
Haya kwenda.
Aya.
Nilijua utakuja.
Ah. Unatumiaga hii kwani?
Ah, mimi situmii hivyo vitu.
Ah.
Oh. Ah, hatari na nusu. Wewe bwana, mambo yako wewe ushaanza. Muda wote masiala.
Kweli.
Ah, ngoja nikuache.
Ah. Keki. Lakini keki. Kwani ila nimwambie nini? Ah. Jamani. Lakini sawa. Kwani kuna shida? Hauna shida. No, let down. Ah, unajua sasa kwa nini sijamwambia? Ah, kwani basi sasa washaanza kunifuatilia. Ah, nimegundua.
Kulikoni? Mbona unaongea peke yako?
Achi. Kumbe ni mwewe. Yaani watu wote hao wanaonizunguka unasema niko peke yangu. Eti hapo mbele mtanipa?
Mimi sioni watu hapa, wewe unaona kuna mtu hapa? Sioni mtu, naangalia huku naangalia huku naangalia huku, sioni mtu. Wewe unaona kuna mtu hapa?
Sikiliza. Wewe tatizo lako macho yako sio makali. Ndio maana hata huoni.
Aya poa basi tuachane na hayo maana wewe ushaanza vituko vyako. Mbona hujafungua samaki kule nimeenda leo sijakuta? Vipi?
Leo feri imetapika.
Karibu tuongee. Karibu sana. Karibu.
Nilijua ujio huu utafika ndani ya bandari hii. Na umekuja.
Sidai. Karibu sana. Kuja kuongea na mimi, karibu tuongee. Wewe ni mtoto mdogo sana. Nilijua utakuja. Nilijua utatamba kwenye hii bandari yangu. Ina wenyewe hiyo. Hii sio sehemu ya kujaribu.
Binadamu tuna roho mbaya, ona leo tunachukiana, mnasahau mlivyopendana, kisa mali mnauana, ushirikina umewaja, kutoa kushinda kwa waganga, kamtoa msukure mwana, amefumwa na tungure jamaa. Binadamu wa leo wana mbaya roho, hajabaka huyo.